Mtazamaji wa Michael Media, kipindi hewani ni Darasa Huru, ambapo katika Darasa Huru huwa tunaangazia mambo mbalimbali kuhusu vijana, kwani tunaamini vijana ndio taifa la leo na ukombozi wa jamii upo mikononi mwa vijana. Taifa lililo na maendeleo ama taifa ambalo lipo shupavu ni lile ambalo lina vijana jasiri na wenye uthubutu. Na katika kuangazia kipindi hichi cha leo katika Darasa Huru, tutaangazia zaidi kauli ya mwandishi maarufu wa vitabu kwa jina anaitwa Chinua Achebe. Haswa tutaangazia zaidi katika kauli yake ambayo anasema, "Where are the young suckers that could grow when the old banana tree die? Where are the young suckers that could grow when the old banana tree die?" Ipo wapi miche michanga itakayochipua kipindi ambacho miti mikomavu ama katika kipindi ambacho migomba ambayo imekomaa itakuwa imekufa? Iko wapi miche michanga itakayokuja kuchipua katika muda ambao ile miti mikomavu itakuwa imefanyaje? Imeshakufa. Nini namaanisha? Kauli hii imelenga zaidi kuelezea kwamba wapo wapi vijana shupavu watakao kuja kusimama katika umri ambao ama katika muda ambao wale wazee ambao walikuwa wameshika nafasi mbalimbali katika jamii watakuwa hawapo. Kwa hiyo kwa kuizingatia kauli hii, ina maana kuna umuhimu mkubwa kwa kuandaa vijana ambao watakuwa ndio warithi wa maendeleo katika jamii. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu umri huwa hausimami. Wapo watu ambao wamefanya mambo makubwa katika ulimwengu huu, hasa katika jamii zetu, lakini leo hii hawapo. Hawapo kwa nini? Kwa sababu umri wao wa kuondoka umeshafanyaje? Umeshafika. Kwa hiyo hata vijana na wenyewe wana majukumu ya kuyakamata majukumu hayo ili kuiondoa jamii yao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hususan katika masuala ya kimaendeleo. Hivyo katika kuliangazia hilo, tuna mambo machache ambayo tunaweza tukashauri kwa vijana. Kumekuwa na changamoto kubwa katika maisha ya sasa hivi kwamba hususan kwa vijana, mfano katika masuala ya mahusiano, maisha na namna ambavyo tunatazamia mambo katika jamii. Tukianza katika masuala ya mahusiano kwanza. Katika mahusiano kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao wamejiingiza katika masuala ya ulevi, wamejiingiza katika tabia ambazo hazipendezi kwa jamii yao, ikiwa chanzo kikubwa ni mahusiano. Wengine wameenda mbali kabisa mpaka kujinyonga, changamoto ikiwa ni mahusiano. Kwa nini sasa tumeanza na kulizungumzia swala hili? Kwa sababu imeonekana ni miongoni mwa vikwazo vikubwa kwa maendeleo ya vijana katika jamii. Na kwa nini pia inafikia mpaka kijana unafikia kujinyonga? Kikawaida kawaida hivi unaweza ukasema huyu mtu alikuwa hana akili mpaka akafanya amuzi hili, lakini wakati mwingine hisia zinakuwa zinabeba nguvu kubwa ya mwili kiasi kwamba unaenda kufanya jambo ambalo linakuwa sio stahiki. Na kwa nini nimesema hisia? Kwa sababu yote hayo yanatokea kwa sababu vijana wameshindwa kuzingatia zaidi mwongozo wa akili, bali wamezingatia zaidi mwongozo wa hisia. Na katika kuliangazia hilo pia naweza nikarejelea kitabu kimoja ambacho alikiandika Dennis Mpagaze ambacho kinaitwa Fungua Ubongo. Katika kile kitabu anasimulia kwamba ni muhimu kwa mwanadamu haswa vijana kuongozwa na akili zaidi kuliko hisia. Akasimulia kisa kimoja katika kitabu chake cha Fungua Ubongo, akasema kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa ameoa mke wake. Sasa siku moja wakapanga waende ukweni kuwatembelea. Wakati wa muda ambao walifika ilikuwa ni jioni sana. Baada ya chakula wakaingia kulala. Sasa usiku yule kijana ambaye ni mume mtu akawa amehisi haja, yani akawa anahitaji kwenda msalani. Sasa wakati anatoka kulikuwa ile nyumba kulikuwa kuna giza. Kwa hiyo akawa anatafuta sehemu ambapo kutakuwa kuna switch ili awashe apate mwangaza ili aende msalani. Sasa katika kutafuta tafuta ile switch akajikuta amekumba vyombo ambapo kulikuwa kuna vyakula. Vile vyombo vikamwagika, zile sufuria zikadondoka, Akatokea mama mkwe. Mama mkwe kwa kuwa alikuwa yeye ni mzoefu wa ile nyumba, akawasha taa. Alivyowasha taa akamwangalia mkwewe, akamuona amedondosha vile vyombo. Akili yake kubwa iliyomjia, yani yeye alichokisema pale, akamwambia baba, si ungesema kama ulikuwa hujashiba ili tukuongeze chakula kuliko kuamka usiku kama muda huo afu ndo uanze kutafuta chakula. Unaona sasa hiyo ni changamoto. Tunaona mama mkwe alitumia zaidi hisia, hakutumia akili, kiasi kwamba jiulize sasa matokeo yake kwa yule kijana atajisikiaje. Matokeo kama haya ambayo yamefanyika hapa ndo sawa sana matokeo ambayo wanayafanya vijana haswa katika mahusiano. Mfano kijana alikuwa yupo na mahusiano, labda binti au mvulana yupo na mahusiano na mtu wake. Kuna zile ahadi ambazo wamekuwa wamewekeana na matarajio ambayo mtu anatarajia kwamba kwa kuwa nina mahusiano na mtu wangu, kuna level fulani tutafika, labda tutakuja tutaoana, tutafika mbali na kadhalika. Sasa unakuta hawayafikii yale matarajio, labda kulingana na kuchokana, upendo kuisha na kadhalika, watu wanaachana. Sasa baada ya hapo ndo kuna changamoto, utakuta mtu amejiua, msongo wa mawazo kiasi kwamba mtu amejiingiza katika ulevi mpaka uraibu wa madawa na kadhalika. Kwa hiyo nayo imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo njia pekee ama miongoni mwa njia ambazo mtu anaweza akajiepusha na changamoto hii, cha kwanza ukiwa kama kijana, kwanza inabidi ujitambue, lakini pia uangalie faida ambazo unaweza kuzipata ama faida ambazo umezipata baada ya kujiingiza katika mahusiano na huyo mtu na hasara ambazo umezipata. Lakini pia ikiwa haitoshi, angalia, je, kuna watu wangapi ambao wapo nyuma yako? Kuna familia, watu ambao walikupigania toka udogoni mpaka hapo ulipofika. Je, utakapoamua kufanya hilo tukio, utakuwa nani umemkomoa? Lakini ya umejiua, je, nini matokeo yake? Umetatua tatizo baada ya kujiua ndo umependwa tena na huyo mtu ambaye ulikuwa unapendana naye au ni vipi? Kwa hiyo utaona mwisho wa siku utakuja kurejelea ama kuishia kule kule. Utakuwa kwanza umeipa uchungu familia, wazazi ambao walikuwa wamekulea, lakini pia kuna ndugu umewachia huzuni. Lakini pia kiimani sasa Mola wako utamjibu nini? Kwa hiyo kuna namna fulani masuala ya mahusiano pia yamekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama kijana, kwanza jitathmini, angalia nafasi yako kama kijana. Ikitokea changamoto, tafuta namna nzuri ya kuiondoa, lakini usifanyaje, usifikie kufikia kujiingiza katika tabia ambazo hazifai. Kitu kingine ambacho nimesema nitakizungumzia ni swala la ugumu wa maisha. Hiyo ni kawaida haswa kijana anapofika umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Ni muda ambao kwa wale ambao wanaendelea na masomo sawa, lakini kwa wale ambao unakuta yupo tu mtaani, ndio muda ambao anatafuta namna ajipambanue kimaisha, anatafuta namna anyooshe maisha yake ili yawe mazuri, kwa sababu anakuwa na matamanio aje afikie yale malengo yake ambayo amejiwekea, lakini pia awe msaada katika familia yake. Sasa kuna changamoto kidogo hapa kwamba unakuta kuna mtu anakuwa na fikra, yani anawaza sana kwamba ikitokea nimefanya kitu fulani sijafanikiwa, au inabidi nani nimzingatie nisaidie ili nifanikiwe. Sasa unakuta labda anakuwa na watu anawaamini, labda mjomba anaamini. Sasa hao watu ambao anawaamini, anasema labda anakuwa labda na mipango, anasema mimi naweza nikaanzisha biashara fulani, lakini mtu ambaye anaweza akanisaidia kupitia biashara hii ni mjomba wangu fulani. Sasa unakuta baada ameshaeka hiyo mipango yake, lakini changamoto inakuja kuwa sasa yale matokeo, yule mjomba wake ama kaka yake ambaye amemwamini atamsaidia, atafanya hivyo. Sasa wengine akifanya hivyo inakuwa sio shida. Wale ambao unakuta hasaidiwi sasa, yani yule mtu ambaye amemtarajia akiwa ameenda kinyume na matarajio, unakuta kijana yule ambaye alikuwa ametarajiwa anakuwa anapata msongo wa mawazo ama tunasema ana panic kiasi kwamba hata vitu anashindwa kufanya vitu kwa ufanisi. Muda wote anakuwa anaona kwamba ni mtu ambaye ametengwa na jamii yake, watu hawampatilizi hasa ndugu zake. Kwa hiyo anakuwa katika msongo wa mawazo sana, kitu ambacho kinakuwa kinaweza pia kikampelekea kujiingiza katika mambo ambayo hayafai, kwa mfano wizi na ujambazi, ili kuhitaji kupata utajiri wa haraka na kadhalika. Hivyo kama kijana pia nakushauri ni vyema pia kuangalia kile ambacho ni chema kukifanya ili kuepukana na changamoto hiyo. Kwa mfano, wakati unafikiria kwamba kuna mtu anahitaji kukusaidia, lakini pia fikiria kwamba maendeleo yako wewe yatakuhitaji wewe mwenyewe kwanza kupanga cha kufanya. Yaani kabla hujasaidiwa, jisaidie wewe kwanza. Ukishajisaidia wewe kwanza, itakuwa ni rahisi hata wengine kukusaidia. Lakini pia sio lazima kwamba iwe Lazima usaidiwe. Hapana, wewe mwenyewe unaweza ukatafuta namna nzuri za kujipambania. Kama kuna kazi ndogo ndogo za kufanya kujiingizia kipato, pambana. Yaani usitaki kuweka ile namna ambavyo jamii itanionaje, labda nikifanya kazi hii nitadharaulika. Bora udharaulike mwanzo, lakini ukiwa unajijengea heshima. Kwa mfano ukisema labda nikifanya kazi fulani, labda nikiuza labda matunda na kadhalika, watu watanidharau. Je, ukiwa hauuzi, ukiwa unashinda na njaa, watu hawatakushangaa na kukudharau? Kwa hiyo wakati unafikiria juu ya watu, lakini pia fikiria watu hivyo hivyo, ukiwa hujafanya hivyo vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kwa maendeleo, pia watu wao watafanyaje? Watakufanya. Kwa kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba angalia kile kitu ambacho kina faida na chenye umuhimu pasina kuzingatia watu. As long as kitu unachokifanya ni sahihi na kinakubalika na wanajamii, hata kama kuna watu watakuwa wanakudharau, basi kifanye kwa ufanisi. Kwa ndugu mtazamaji wa Michael Media, hivyo ni vitu vichache ambavyo tulipanga kukuletea leo, haswa vijana, tukiwa tunarejelea ile kauli ya Chinua Achebe, where are the young suckers that could grow when the old banana tree die. Nilikuletea kipindi hichi ni mimi mtangazaji wako Alois Alois. Unaweza pia ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii, kwa mfano Facebook tunapatikana kwa Michael Yese, lakini pia mitandao mingine kama YouTube, Instagram na TikTok tunapatikana kwa jina la Michael Media 29. Wabadu katabahu fakir wa salam.